Shukuru kweli kwa kuja, hata kwa jinsi ambavyo mmefika, maana jambo ambalo tunataka kulifanya au tunaloendelea nalo ni zuri na ni kwa manufaa yenu ambao ni licensees wetu. Having said that, pengine nianze sasa kwa kutambua uwepo wa ma-CEO na wawakilishi wao wa wote ambao tunawapa leseni, lakini pia nitambue uwepo wa watu wa media na hasa media executives ambao wamehudhuria na wote ambao tunatoka kwenye sekta yetu hii ya mawasiliano, lakini pia mabibi na mabwana ambao mpo hapa, pengine niseme sasa habari za asubuhi. Na mabibi na mabwana, labda nianze kabisa kwanza kwa kumpa utukufu Mungu wetu ambaye ametuwezesha kutuvusha hadi kufika leo na mwaka huu wa 2020. Lakini la pili pia ni wapongeze na kuwashukuru na kutambua uwepo wenu wote, viongozi wa makampuni ya simu, makampuni ya utangazaji, bloggers na wote ambao tunawapa leseni, bila kuwasahau hata wanahabari wetu. Tumewakaribisha hapa katika siku ya leo au hafla hii mkiwa kama wawakilishi wa wengi kwa jambo moja ambalo ni kutoa ufahamu juu ya tuzo ambazo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inazitegemea kuzitoa mwaka huu, na si mwaka huu tu, ni mwezi ujao, mwezi wa 5. Na kama ambavyo tunakumbuka, mwezi wa 5 tarehe 17 huwa inaadhimishwa duniani kote kama siku ya mawasiliano ya simu na habari duniani. Kwa hiyo ni kumbukumbu kubwa sana ya masuala ya mawasiliano. Ni lazima mwenye leseni ya TCRA kushiriki kwenye zoezi hili. Yaani usiseme mimi simo, kujitoa maana yake unakataa leseni yetu. Kwa sababu huu ni mpango wa kawaida wa kuangalia unafanyaje. Lakini ni mpango wa kawaida wa watumiaji wako unaowapa huduma kukuona unaendaje. Kwa hiyo waliopo leo na wasiokuwepo wajue ni muhimu na ni lazima kushiriki kwenye zoezi hili. Hiyo ndio tuelewane. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba mkipitia hicho kitabu mtaona umuhimu wake. So kitawaongoza vizuri, friendly, yani kiko user friendly, na kwa hiyo kitatufikisha tunapokwenda. I therefore argue all of you to read it very carefully as you plan to achieve this commitment, being part of our obligation to the public and a way to hold ourselves accountable. So, baada ya kusema hayo,
Tokea tumeanza kutoa huduma, tumezipokea huduma zenu. Mimi nikiwa kama mfanyakazi wa TCRA, lakini on the other hand I'm also a user of different services. If it's broadcasting, I'm listening to the radios. If it's TV, I'm watching TV. Kwa hiyo ninaweza nikasema ndani ya moyo wangu kwamba ni nani ambaye nimemwona amepromote, ametumia ICT vizuri, lakini at the end ni nani ambaye ameweza kucontribute to the digital economy of our country. And in this process, we are going to identify and recognize, we're going to identify and recognize, and at the end, There are 15 different categories of TCRA licenses.